Tunataka kupata ushindi kwa jukwaa, sio kwa vijembe. Jifunze kutengeneza jukwaa, sio kusema maneno ya ovyo, sio kutukana watu. Jifunze ukiwa kwenye jukwaa utasema nini, watu wakusikie, watu wavutike na wewe kuingia na chama chako kupata ushindi. Sio ushabiki. Kutafika wakati wa ushabiki. Sasa ni wakati wa chama chetu, sio kupigizana vijembe hapa, mimi ndio hichi, mimi ndio hichi. Kama una kijembe chako nenda kamngojee Lipumba. Sio wakati huu wa Chama cha Mapinduzi. Na hata hivyo mama kasema tufanye siasa za kistaarabu. Hata Lipumba pia hataki kutukanwa. Ndio maelekezo ya mwenyekiti wetu. Kwa hiyo nawaomba, nimewasikiliza sana hapa. Janja janja nyingi tu mnakosea. Wakati huu ni wa kuimarisha chama, wakati huu ni wa kukijenga chama. Najua mmeambiwa kwamba mimi siwapendi watendaji. Inawezekana ni kweli, lakini mimi mtendaji mwizi simtaki. Nakwambieni wapema kabisa. Huwezi kupewa pesa ya balozi wewe una mshahara mdogo. Na mimi niliwaambia Kikweo, mimi unajua posho langu na ulipo na CCM. Unalijua eh? Linalingana na posho lako. Mimi nishakuja kukuibia wewe. Wewe kwa nini ukamwibia balozi wa nyumba kumi? Hapati chochote, zimelimbikizwa kwa matatizo ya Chama cha Mapinduzi, imefika apate shilingi 50,000, wewe unaona 50,000 kupata yeye si halali, ni kwanza ukupue pale 30, yeye apate 20, 30 ule wewe. Utaondoka mchana mchana. Huwezi kuwa diwani una vijiji 7. Vijiji vitatu tumepigwa, alafu wewe ni diwani. Uwi bwana. Umesikia bwana Runda? Vijiji 7, wewe diwani umepoteza vijiji vitatu, umebaki na vine, lakini wewe unaamini utakuwa diwani. Huwi. Kaanze sasa. Ili uwe diwani, vijiji vyako 7, vyote 7 umetukabidhi, mimi nimemaliza kazi yangu. Hugombani na yoyote yule. Wangu mzee Kondo aliniambia Jumbe, kwa maneno yake yeye, Jumbe asiyejua kinachoendelea kwenye mtaa wake na akajua alafu hachukui hatua, Jumbe huyo hafai. Yaani ili uwe Jumbe mwenye kufaa lazima ujue yanayoendelea kwenye mtaa wake. Ndio maana una pua, una masikio, una macho. Usipoona utasikia, usiposikia utanusa. Kama yote huyawezi hayo, wewe hufai. Kama yote hayo vifaa vyote alivyokupa Mwenyezi Mungu huwezi kuvitumia, wewe ufanye nini? Sasa niwaombe madiwani, habari nilionayo ni kwamba humo vijijini mwetu, kwani wenye vitu wa kijiji wanakuja hapa? Ehe, nyie niliowaona hao nitaonana nao siku nyingine. Hawasomi taarifa za mambo yanavyokwenda katika vijiji vyao. Na nyie mmekaa baridi. Mmekaa baridi, raha mstarehe. Hata hamjali wala hambali. Mnategemea kuna mtumbwi utakuvusheni. Ule mtumbwi umetoboka. Unaingiza maji. Ndio maana mama ameruhusu leo kwamba watu watakaa majukwani. Sasa kama nyinyi mmekusanyana mabubu mkawekana, kuna jukwaa huko. Kama una watu bubu kwenye kata yako useme kabisa, ili viongozi wa wilaya wajipange kuja kusapoti kwenye kata yako. Si uliwataka mwenyewe? Kushindwa hatukubali. Na niwaombe viongozi wetu wa serikali, hatutakubali kusikia maneno yanayosema vyombo vimesema bila ya mtu kufikishwa kwenye kikao. Serikali, chama chetu kina utaratibu.
Na ndio maana kimekuleta mkuu wa wilaya hapa kwenye kamati ya siasa. Likipatikana jambo la serikali tutalipata kutoka kwako kwa kushirikiana na hawa ili tumjadili huyo mtu. Hatuwezi kuja siku ya mwisho tunasema vyombo vimekuja vinasema huyu mwizi alifumaniwa, alifanya nini, alifanya nini. No. Sasa najua wapo walionipa kura napo wapo ambao hawakunipa kura. Kwangu mimi wote ni jambo hili. Jitengenezee mwenyewe ubaya wako. Na ndio maana niliagiza juzi madiwani wote ambao mliitwa kwenye wito hamkuja, wote mupewe barua na nipate maelezo kwa nini hamkuja, ili niweke kwenye faili kwamba huyu Hassan Dunda, ehe, tunataka kumpitisha kuwa diwani. Sina hakika bwana, udiwani wako utapitishwa kwenye halmashauri kuu au kamati kuu. Usije ukaondoka na homa hapa bure.